Fahamiana mashaikh. Ala kulli hal, Waislamu, marejeo yetu, maegemeo yetu ni yale yale, Al-Quran was-Sunna bihadha al-qaid, fahamu salafuna salih ridwanullahi alayhim ajma'in. Haya ndiyo maegemeo ya Muislamu katika kutengeneza jambo, katika kuwa na mtazamo. Mtazamo wako uhakikishe umeendana na Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Wa illa, ikiwa maegemeo yako itakuwa ni Qur'ani na Sunna, lakini kwa ufahamu na fikra za mtu fulani ambazo hizo fikra na huo mtazamo aliyokuwa nao pia yeye hajaurejesha kwa wale wa mwanzo, anta ala batil, wewe utakuwa uko katika nini? Katika batili. Ni kumuomba sana Allah Jalla wa Ala atuthibitishe kuishi maisha haya bila kujali lawama za wenyewe, sababu kuna mtu anakuwa anaiona haki, tuelewana. Kuna yani, mathalan sisi huko kwetu mwanzo kipindi tunapeleka dawa kisalafia katika mji wetu, tulipigwa vita sana sana sana, kama ambavyo ndo sunna ya maduati wengi. Lakini kila siku zinavyokwenda watu wanabainikiwa. Sasa mwisho wa siku unakuta kuna mtu anakuja anakwambia, shekhe, tunaona tulikuwa tujui, lakini tutamwachaje fulani? Huyu anaiona haki, ila anaogopa kuifuata haki kwa sababu fulani atamuonaje. Tuelewana? Huyu ametulea, ametukuta tuko kwenye pombe, katutoa kwenye pombe, ametukuta tuna hali mbaya, ametufikisha hapa, tunajua kuvaa wala hata kuvaa hata kuswali hivi tunajua. Ni kweli tunajua na tatizo hili na tatizo hili. Yale matatizo anayoyazungumza ni matatizo ambayo moja tu linamtoa katika sunna. Sasa anakupangia matatizo zaidi ya 10. Sasa shehe, kwani peponi utaenda naye, motoni utaenda naye, kaburini utaenda naye? Shehe, nakuelewa, lakini da ni hatari. Tuombee dua. Hawa ni kweli anaiona haki, ila kilichomzuia ni ile mtazamo wake kwa shekhe wake. Masala ya muwazanati katika sunna ni kitu ambacho hakifai, kwamba amenitoa wapi, nilikuwa naye muda wote, amepambana hapa, kulikuwa hakuna msikiti, akapambana msikiti ukawepo, mpaka wewe unakuwa leo umeenda ukasoma umerudi. Sasa haya katika daira au katika misingi ya sunna hayako. Ni kweli amefanya. Tukiangalia hivyo tutawafanya kuwa Waislamu wale ambao sio Waislamu, kwa sababu hata hao makafiri pia wana kheri. Wana nini? Wana kheri. Hii ni masala ambayo nitakuja kuyasoma, masala ya muwazanati na namna ambavyo yamewatafuna watu katika jamii zetu zilizotuzunguka. Tayeb, hadha al-amr ay amru al-i'tisam bil-kitab was-sunna war-ruju' ila al-yanabi' as-safiya ar-ra'isiyya laysat mimma اختص به النبي صلى الله عليه وسلم فقط، بل أن هذا الأصل أو هذا أصل الأنبياء جميعا، كما قال تبارك وتعالى: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Kabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Alivyo shasema haya masala ya kushikamana na Qur'ani na Sunna na kurejea katika vyanzo vyetu vilivyokuwa sawa, vilivyokuwa safi, visiokuwa na dosari la aina yoyote, si msingi ambao unamhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, la, bali kurejea katika vyanzo sahihi, huu ni msingi wa manabii wote. Kisha kaisoma hii aya ambapo alisema Imam Al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, ba'atha Allahu al-anbiya kafatan ala iqamati ad-din wal-ikhtilaf wal-ijtima' alayhi. Al-Imam Al-Baghawi rahimahullah alivyokuwa anaelezea hii aya akasema, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaagiza manabii wote katika lipi? Ala iqamati din, aliwaagiza katika swala zima la kusimamisha dini na kuwa pamoja. Qala kullu al-anbiya ya'tuna biiqamati ad-din qabla dhalika thumma al-ijtima'u alayhi. Hadha biljumla. Asema rahimahullah kwamba manabii wanaletwa au wanakuja wao kusimamisha dini, kuisimamisha dini vile ambavyo anataka Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kuwa pamoja katika dini hiyo hiyo. Tabibu wamekuja kuisimamisha dini na kuwa pamoja katika dini, na si kuwa pamoja katika mambo ambayo yako nje na nini, nje ya dini. Tayeb. Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama alikuja na yale waliokuja nayo manabii wote, kama alivyosema sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, nahnu al-anbiya ikhwatun li'allat dinuhum wahid wa ummahatuhum shatta, ay aqidatuhum wahida wa ash-shara'i takhtalif. Mtume sallallahu alisema sisi manabii ni mandugu, si ndio? Dini yetu ni moja, ni itikadi yetu ni moja, lakini sheria zinatofautiana. Itikadi yao ni moja kuanzia kwa Adam alayhi salatu wassalam mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna nabii utamsikia kwamba alikuwa itikadi yake ni kuabudu masanamu abadan, au itikadi yake ilikuwa ni kuabudu Mungu wake abadan. Madalili dalili la taqrauna mashayikh Imam يقول جل وعلا ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله اجتنبوا الطاغوت. Wote itikadi yao ilikuwa ni kupiga, ni kupambana na mataghuti. Hii ndiyo kazi ambayo aliwapa Allah. Allah anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kila umma tuliuagizia mtume, kila umma, kila taifa tuliliagizia nini? Mtume. Kazi tuliyowapa ani'budu llaha wajtanibu taghut, waambieni hao wanadamu waache kuabudu masanamu, waache kuabudu miungu mtu, waachane na kila kisichokuwa Kisichokuwa Allah. Nuhu alayhi salatu wassalam mpaka anakuja kuagizwa, ilikuwa zimepita 10 qurun, si ndio? Wakafa waliokufa wale wema, tena inasemekana wamekufa kwa muda mmoja, ambao ni watu Suwa wa Yaghutha wa Yautha, wa wote watano wakafa. Sheitan tadarraja lahum, sheitani akaanza kuwachezea. Baada ya kufa tu akawaambieje? Wekeni masanamu picha za wale mashekhe zenu, kwamba hapa alikuwa ni shekhe, yeye ni mtu wa raqaiq, huyu ni shekhe wa fiqh, huyu ni shekhe wa itikadi, huyu ni shekhe wa kadha. Yani wekeni masanamu pale walipokuwa wakiendesha darsa zao, ili mtakapokuwa mkiyaona yale mapicha, zile sanamu mkiziona, mnakumbuka mawaidha yao, kisha mnamwabudu Allah. Tadarruj ya nani? Ya sheitani. Ko wakatengeneza yale masanamu, lengo si kuabudu nini? Si kuabudu masanamu, ila lengo ni tadhkiri, kwamba tukiangalia pale tunamuona sanamu la fulani alikuwa akitupatia mawaidha kwa ajili ya kutengeneza nyoyo. Huyu naye alikuwa akitupa ni picha la aliyekuwa akituelezea sala, ni picha aliyekuwa akituelezea itikadi, tauhidi na mengineyo. Hilo tu. Akaondoka zake. Baada ya miaka kadhaa kupita, akarudi. Kizazi cha ngapi, cha pili, cha tatu, huko cha ngapi, akarudi. Hivi nyinyi vijana mmekuwa ni wapumbavu kiasi gani? Mmekuwa ni wajinga kiasi gani? Hivi mnahisi babu zenu waliweka haya masanamu bila bure, bila kazi? Kweli mnawatia dosari wazee wenu? Ehe, waliweka masanamu kwa ajili ya haya masanamu yaliwekwa ili mtakapokuwa mmepatwa na ukame myaombe haya masanamu ili Allah akunyeshezeni mvua. Tuelewana? Baada ya miaka hiyo, faabaduha, wakaanza kuabudu yale masanamu. Tadaruja, hivyo ndio shetani alivyo. Baada ya kuanza kuwa wameanza kuabudu masanamu, si ndio? Akaagizwa Nuhu alayhi salatu wasallam kuwaeleza kwamba hiki mnachokifanya sio sawa. Ani'budullaha wajtanibu at-taghut. Kadhalika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aliwakuta watu wanahiji, watu wanafanya ibada, watu wanasali, wanatoa sadaka, wanafanya mema, lakini wanamshirikisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kaaba imejaa masanamu, kuna sanamu la mvua, sanamu la mimea, sanamu la kuoa, sanamu sijui la kadha, sanamu la kadha. Akaagizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili awaelekeze muabuduni Allah tabaraka wa taala, muachane na haya masanamu. Tufahamiana masharti. Kwa manabii itikadi yao wote ni moja, yote ni moja. Na ndio maana hata ukiangalia katika hivyo vitabu vyao hao wasiokuwa Waislamu, yamo maelekezo yanayowakataza kuabudu nini? Masanamu. Na ukiwauliza atasema nyinyi mbona mwabudu masanamu? Ule ni mfano wa Yesu, sio sanamu. Tuelewana? Ala kulli hal, kwamba aliyekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo waliokuja nayo mitume na manabii wengine. Tayib, tutatoa baadhi ya mifano kwa kuchelea muda Mifano ambayo inaonesha ni namna gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiuchunga huu msingi wa umoja. Tuelewana? Na hapa tuzungumzia ni mifano, si kwamba itadhibitiwa yale aliyokuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote, kwa sababu hata Sheikh alipokuwa akizungumza aliyataja maneno yafuatayo, anasema: walau tatabba'na sirata an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa atharahu fi taqrir hadha al-asl la nantahi منذ أن قيل له قم فأنذر إلى أن قال إلى الرفيق الأعلى، وهو يحث وينتهز الفرصة ويقرر هذا الأصل العظيم من أصول أهل السنة والجماعة. Kwamba lau tungeanza kufuatilia sira ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama kuanzia na habari zake, habari za Mtume sallallahu alayhi ambazo katika kurejea au kuhamasisha msingi huu wa kushikamana, tukaanza kufuatilia historia yake kuanzia pale alipomwambia Allah kun faandhir mpaka aliposema ila rafiqi al-a'la, mpaka alipokufa, hatuwezi tukamaliza. Tufahamiana. Moja katika mambo ambayo aliyafanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mambo ambayo ndani yake tunapata kuona umuhimu wa kushikamana kuwa pamoja, umuhimu wa umoja wa kweli, si umoja huu wa watu wa bid'a hizbi na umoja aliyouacha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Awwal amr alladhi bada bihi an-nabi sallallahu alayhi wasallam huwa tauhid. Sah. Jambo la kwanza ambalo alianza nalo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama ni jambo gani? Kuwafundisha masahaba ilikuwa ni jambo la tauhid. Tayeb, kuna mafungamano gani kati ya tauhidi na umoja? Alielezea Mtume sallallahu alayhi wasallam anna hadha at-tauhida au kalimata la ilaha illa Allah hiya allati tajma'u wa tajtami'u 'alayha an-nasu, amma ghayru dhalik falan yajtami'a. Kitakacho Mtume alielezea kuwa jambo litakalo wafanya watu wawe pamoja, waendelee kuwa katika umoja ni nini? Tauhid. Ndiyo itawafanya wawe pamoja watu. Walidha indama ata ashrafu Quraish ila Abi Talib, wale wa viongozi wa Makuraish, wale watukufu wa Makuraish walivyoenda kwa Abi Talib babake mdogo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalu lahu, walimwambia kufa anna ibna akhika, si ndio? Wakamwambia yule baba yake mdogo, hebu mzuilie mtoto wa ndugu yako. Yani amzuie katika nini? Katika dawa. Fajamaahum, alichokifanya baba yake mdogo, aliwaita wale ashrafu Quraish na akamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema kumwambia Mtume, haulai qaumuka wa ashrafu qaumika yuriduna an takuffa anhum ila ghairi dhalika, kama ilivyokuja katika kisa kwa wale ambao wanasoma sira. Akaambia babake mdogo, hawa mabwana unaowaona unajua nafasi yao katika ukoo huu, katika kabila.
Hili. Hao ndio watukufu wa ukoo huu. Sasa wanachokitaka ni wewe uache kuzungumzia mambo yao. Qala lahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawageukia akawaambia, uridu minkum kalima wahida, mabwana, si mnataka mimi nyamaze nisielezee habari za Uzza, habari za Lata, habari za Manata, niwaachie miungu yenu. Ninachokitaka kwenu nyinyi kalima wahida, ni neno moja. Qala Abu Jahl, qala Abu Jahl, Abu Jahl akasimama akakurupuka na kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, nu'tika wa rabbil Kaaba 10 kalimat. Asema sisi tunakupa zaidi ya hayo, ninaapa sisi kama unatushurutisha kwa neno moja tu ili uache hayo mambo, sisi tunakupa zaidi ya hayo, wewe ongea yote tutakupatia. Na waishamkalisha wakamwambia, kama unataka wake wazuri sisi tutakusanyia watoto wetu, chagua unaowataka. Kama unataka utukufu ufalme tutakupatia, kama unataka mali tutakupatia. Kwa hapa alivyowaambia hivyo, wakatumaini kwamba huenda jambo litaisha. Akawaambia, akarejea akaambia, uridu kalimatan an taqulu la ilaha illa Allah, mimi ninachotaka kwenu nyinyi ni mtamke hii shahada, haya mengine yataisha. Qala wadhalika lianna al-araba fi dhalika az-zaman ma kanu yajtami'una, bal lil-arab kanu qaba'il mukhtalifa wa kullu wahidin minha yuridu an yakuna amiran lil-akhar, bal hatta fi ba'd al-qura najidu amirayn au thalatha. Wansari, tuelewana? Anasema kwa nini aliwaambia hivyo? Asema kwa sababu Waarabu katika zama hizo hawakuwahi kuwa pamoja, kwamba sasa Waarabu wote tuwe kitu kimoja, haikuwahi kuwezekana hivyo, bali anasema yalikuwa ni makabila tofauti tofauti, na kila kabila moja linataka liwe ni kiongozi katika kabila lingine. Tuelewana? Anasema bali ilikuwa yawezekana ukakuta katika baadhi ya vijiji kuna watawala wawili au watatu. Kijiji kimoja kina watawala wawili au watatu, na katika kila mtawala anataka kumdondosha mtawala mwenzie ili abaki ni mmoja. Na ndiyo maana swala la umwagaji damu kwao lilikuwa ni jambo la kawaida. Lakini akhbarahum an-nabii sallallahu alaihi wasallam anna hadhihi al-kalima ay kalimatu at-tauhid, akawaambia Mtume sallallahu kwamba hili neno hiya allati tajtami'u al-arab au tajma'u al-arab, kama qala idha qultum la ilaha illa Allah tadinu lakum al-arab bal watamlikuna biha al-ajam, kwamba akawaambia hili neno mkilitamka nyinyi mtakuwa pamoja Waarabu nyote, bali si Waarabu tu, nyinyi mtawamiliki na wale wasiokuwa Waarabu. Thumma waqa'a kama akhbara dhalika nabii sallallahu alayhi wasallam, ma an tufiya illa waqad bada'at al-futuhat wadana jami' al-arab وملك أي وملكت وسقطت الفارس والروم. Anasema hayo aliyokuwa akiwaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba semeni la ilaha illa Allah, sisi tutakuwa pamoja, hili neno litatufanya tuwe pamoja. Haikuchukua muda mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa, jambo lilishakuwa kama vile alivyowaambia. Tayari wameshaanza kufungua miji, wameshaanza kuwamiliki watu, zile falme za Kirumi, Kifursi zikadondoka katika mikono ya Waislamu.
Fatahu albilad wa malaku alajam, wakaifungua miji, kadhalika wakawamiliki wale wasiokuwa Waarabu. Qala idhan la yajtami'u an-nasu illa ala kalimati la ilaha illa. Hakuna namna ya sisi kuwa pamoja Waislamu tukawa na umoja isipokuwa tukubaliane na kalima ya la ilaha illa. Qala la ala tahazzub wala al-ashya' al-far'iyya, hatuwezi tukawa pamoja kwa makundi. Wewe usipokuwa na mimi fanya ya kwako na mimi nifanye ya kwangu, kwani lazima? Sheria inatutaka iwe ni lazima tuwe pamoja. Huu makundi hautuongezei kitu, bali unatupunguzia nini? Nguvu. Tuelewana? Bali anasema hayawezi yakatufanya kuwa pamoja haya mambo mengine, ka husnul khulqi, kama vile tabia njema au ghairi dhalika. Ndio dawa walizokuwa nazo hawa mahizbi na watu wa bid'a. Hawaangalii tauhid, hawaangalii nini, wanawalea watoto wao au wale walioko chini yao katika malezi ya kuwaheshimu wao, tabia njema na nini, lakini hawana misingi ya tauhid. Na ndio maana utakuta mtu aliyelelewa kwa masufi, talib aliyelelewa kwa masufi, huwezi mwambia kitu chochote kwa shehe wake, yani kauli yake ni kauli ya shehe wake. Tafahamiana, hata kama itakuwa imekhalifu kitabu na sunna, alqaulu qawlu sheikh. Tuelewana? Lakini hayo hayatuwafanya kuwa pamoja, hata kama wangekuwa na tabia za aje, maadama hawana tauhid hawezi wakawa pamoja. Ndio maana hata wao masufi, hao masufi wao wanatofautiana, hao maizbi. Sababu ukiangalia maizbi wakitaka kumtuhumu salafi wanasemaje? Ana tabia mbaya, ana tabia mbaya. Wanapoelekeza watu nendeni mkafanye dawa, hawahamasishi ka pelekeni tauhid, sijui kafundisheni akida. Nendeni mjitahidi kuwa karibu na jamii. Jamii ikikupendeni itakubali dini. Sawa, dini ipi? Tuelewana? Tayeb. Qala lakin at-tauhid yabqa wa bihi tajtami'u al-umma, lakini tauhidi itakapokuwepo, tauhidi itaendelea kubaki na umma utaendelea kuwa pamoja maadama tauhidi yao ni moja. Tuelewana mashaikh? Tayeb. Kwa jambo la kwanza ambalo litatufanya sisi tuendelee kuwa pamoja ni Waislamu wakubali kuisoma tauhidi ya kweli, sababu yako mapote au makundi na wao wanasimama wanasema kwamba wanafundisha tauhidi, lakini tauhidi gani? Neno tauhid, tuelewana, neno tauhid aliyoiacha Mtume sallama, hili neno kama tulivyosema jana kwamba haya hizi lafdhi hizi, haya matamshi yanakuwa yana maana sahihi ambayo ameikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika haya makundi pia yanatumia neno tauhidi, lakini ndo maana halisi ambayo inatakikana. Hata makhawarij watazungumza tauhidi, lakini tauhidi gani? Walienda wakagawanya tauhidi ila thalathati aqsami, tuelewana, wakaweka aqsamu wanaita tauhidu alhakimia, tauhidu alhakimia, ukhawariji mtupu, kwamba wao wanaona Tanzania nzima ikavaa hilizi, Madama dola ni ya Kiislamu, haya mengine hamna shida. Haya, kuna wanaosema tauhid lakini wanakusudia kuharibu na kubatilisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na zenyewe wakaita ni tauhidi. Tuelewana? Haya, ukienda kwa tablighi nao watazungumza kwamba wanaweza kalima, lakini katika ile masharti ya kueneza hiyo kalima usimwambie mshirikina kwamba wewe ni mshirikina, wewe unafarikisha umma. Na ndio maana tauhidi yao ni tauhidi ya yale ambayo wanazunguka nayo, lakini hawezi wakamfundisha mtu tauhidi na hawaijui. Yani Abu Jahali na wenzie wanaijua tauhidi zaidi kuliko hao. Tufahamiana? Kwa hiyo tauhidi inayokusudiwa ni ipi? Ile aliyoiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ifradullahi azza wa jalla bil ibada fil ibada. Hii ndiyo tauhidi.